Kwa hiyo zile hub ndo mimi kwangu ukiniambia tatizo kubwa sana naliona sasa hivi la kuporomoka kwa Yanga ni kiwango cha Khalid Aucho. Mimi namuona Khalid Aucho sio yule ambaye amekuwa kwenye kile kiwango chake bora. Kwa hiyo anaifanya Yanga inapoteza vitu vingi inapokuwa ikishambuliwa, lakini inapoteza ile nguvu yake ikiwa inashambulia. Inawezekana amekuwa na mechi mbili tatu mbaya, lakini mimi naamini akirudi kile kiwango chake bora ataifanya Yanga tena irudi ikasimame, kwa sababu wakati mwingine unajua hata wewe ukiwa unakimbia alafu kama una maumivu kwenye goti tu hapa itakufanya usikimbie kama unavyokimbia siku zote, au una maumivu labda kwenye kisigino hauwezi ukakimbia kama unavyokimbia siku zote, kwa sababu ile tayari ni kama system. Kwa mimi nilikuwa nikiangalia mechi za Yanga naona performance ya Khalid Aucho haijawa kwenye ule ubora ambao amekuwa nao kwa msimu uliopita.
Lakini hapo hapo kuto kupoteza mchezo na kuruhusu goli ndio ambapo kunawapa jeuri wanayanga. Wanaona kama timu yao bado ipo kwenye ubora sababu hawajafungwa, lakini pia hawajaruhusu goli mpaka muda huu.
Ni jambo zuri, na saa zingine hili ndio wanaweza kaitengeneza kama turnout ya wao kubadilika na kurudi kwenye kiwango chao. Unajua ukikosea alafu usidondoshe point ni salama kubwa sana. Kwa maana yake ukijirekebisha ukarudi kwenye kiwango chako alafu ukawa haujapoteza point, maana yake wewe tayari uko salama. Lakini ukikosea alafu kadondosha hata kama ni pointi mbili, kwa maana ya kupata sare, tayari umeshatengeneza kitu cha kukufanya wewe kuyumba kwenye masuala ya point. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa wao kutopoteza point, na niseme kabisa kwamba hawakupoteza point sio kwa ubora walioonyesha. Hawakupoteza point kwa sababu waliocheza nao walishindwa kuwa bora kumalizia kazi ambayo walitengeneza. Kwa hiyo kama wataendelea kucheza kwa kiwango hiki walichonacho, maana yake kupoteza usare ni ndani ya siku mbili tatu au mechi mbili tatu. Kwa wao ndio wanapaswa walibadilishe hili na kulilinda. Sasa mimi nilianza kuona Yanga kama wanakwenda hivi, nikakwambia hata wakienda hivi haziwezi kufika mechi tano bila kupoteza au kupata sare. Lakini kama wanaweza kulibadilisha hili wakarudi kwenye kiwango chake, kwa maana ya individuality, mchezaji mmoja mmoja, Yanga tukihesabu tunaona wana wachezaji bora, wana kocha mzuri, tukirifaa performance ya msimu uliopita na ule mwingine, si ndio? Lakini kama wataendelea hivi kucheza ile ya bahati bahati hivi, maanake mambo yanakuja kuwa magumu kwao. Lakini mimi bado nina imani, kwa sababu ninaamini mpira ni mchezo wa makosa. Watu wanaweza kwenda wakajirekebisha kupitia makosa ya mechi zilizopita na wakarudi Yanga kwa kwenye ubora wao wakafanya vizuri.
Story iliyokuwa mjini ni Khalid Aucho, mkataba umekwisha na amezungumza mwenyewe kwamba mkataba wake umekwisha. Alipoulizwa kutoongezewa mkataba akasema inshallah. Lakini pia Pacome Simba kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Mashujaa unaochezwa pale Kigoma.
Kwanza mimi nirudie tena, ingawa nimeshafanya hivyo, kutoa pole kwa JKT na wachezaji wao na kile ambacho kiliwatokea. Ni kitu ambacho si kizuri, lakini najua tena kwenye maisha mambo yanatokea. Tunaamini watapona haraka na kurejea kwa uwanjani tena. Kwa kila aliyepata maumivu pole kwake, mshtuko pole kwake, na pia kwa uongozi mzima wa JKT kwa kilichowatokea. Simba performance yao ni performance kidogo ambayo haionyeshi consistency. Mechi hii wanacheza vizuri, mechi hii wanavuruga, mechi hii wanacheza vizuri, na kuna wakati na wenyewe kidogo kama vile wamepigwa ganzi yani. Yaani wachezaji wao kama hawaeleweki yani. Na shida yangu mimi kubwa imekuwa Simba, pamoja na kwamba inaonekana midfield sio ifanye kazi vizuri, lakini pale kwenye uchezeshaji pale kwa Ahoua. Mimi unajua toka siku ya kwanza nilikwambia mimi huyu Ahoua kama simuelewi. Shida mimi bahati mbaya kila anachokisema watu wanakitafsiri kama mkorofi. Lakini bado sivutiwi na aina ya uchezaji wa mchezaji kama haiwezekani na hawezi kuwa na msaada wa Simba. Ni yule mchezaji akiamua dakika 2 anacheza, dakika 15 haonekani uwanjani. Anakuja anacheza tena dakika 3, timu ikiwa na mpira haumuoni, timu ikiwa haina mpira haumuoni. Lakini ni mchezaji ambaye mfano mechi na Yanga alikuwa mchezaji ambaye alikuwa akiguswa anaangukia mpira anaushika. Mimi nilitamani refa angempa hata kadi ya njano. Mbili mara tatu amerukia mpira, yani hata refa hajapiga filimbi, yeye kichangusha anaudaka mpira. Na akiguswa kidogo tu anaanguka. Football is a game of men. Hata kama inachezwa na wanawake, ni mchezo ambao unahitaji kuwa imara. I say men kwa maana ya be strong, si ndio? Sasa kama ni mtu mpaka umefikia kupata kiwango cha kuonekana physically wewe ni 100% you can play, halafu hauwezi na kuwa kila saa unajiangusha, si sawa sawa. Simba haiwezi kusaidiwa na wachezaji wanaojiangusha angusha kila saa. Badala yake wachezaji ambao wana moyo wa kutaka kushinda, wachezaji ambao wana moyo wa kutaka kuonyesha, na wachezaji ambao wanatambua ukubwa wa klabu ya Simba. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wanacheza kwa aina kama vile Ahoua wanapaswa kubadilika. Mimi bado namuona he's talented, he's a good player, lakini bado hawezi kuwa a good player Kwa kiwango anachokionyesha sasa hivi na mpira anaoonyesha sasa hivi. Sasa wapo wengine pia, mentality ya wachezaji wa Simba na Yanga inatofautiana hivi. Utaona wachezaji wa Simba mechi kwa mwisho mtu anataka kwenda kurusha mpira atokea upande wa pili, lakini utawaona Yanga wameshamfunga mtu mbili, lakini utafikiri wamefungwa wao, wanaukimbilia ule mpira, wanataka wauweke pale haraka haraka. Kama uliangalia mechi moja hivi ya ilikuwa ya Chamazi nafikiri ya Yanga na nani, muda ametoka kwenye benchi ndio kaukimbilia mpira kwa sababu wao wanataka kushinda, hadi yule aliye kwenye benchi anataka kushinda. Lakini wachezaji wa Simba ndio sasa nani rusha, nani rusha, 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 nani rusha kidogo. Hiyo kuna hiyo mentality haipo ile ya kupambana na nini. Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike hivyo na waendelee kukumbushwa kwamba Simba imepita kwenye matatizo kwa misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo kipindi hiki sasa wao ndio wanategemewa kuleta hizo changes, na kama watakuwa wanaonyesha hivyo, maanake watawakatisha tamaa kabisa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kuna kitu benchi la ufundi na watu wao kama timu wafanye vizuri. Ndio maana nimekuambia performance ya Simba bado ni ile haina consistency. Leo 85 to 90, kesho ni 16 hadi 25, kitu ambacho timu ikiwa hivyo maanake haiwezi kuwa championship contender.
Wao wanafurahi, masteka wanafunga. Majirani huku bado Dube hatumuoni, mechi 7 hana goli, Baleke naye ndo amefunga dhidi ya Coastal Union. Ni kama washambuliaji wa Yanga hawajarudi kwenye fomu yao, kile ambacho wana Yanga wanachokitegemea kwenye miguu yao.
Football bana haiwezi kuwa rafiki.